Haki ya 10, adamu darbiha darban mubarrihan, ni kutompiga mwanamke kipigo ambacho chenye kumjeruhi. Kutompiga mwanamke kipigo ambacho chenye kumjeruhi. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani amezungumza, wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnachelea uovu wao, kuasi kwao, fa'idhuhunna, hao wapeni mauidha, wapeni mauidha. Kisha wahjuruhunna fil madaji, wahameni wao mahala pao pa kulala. Wahjuruhunna fil madaji'i, wahameni wao mahala pao pa kulala. Kisha hatua nyingine hiyo, wadribuhunna, wapigeni. Fa in ata'nakum, ikiwa watakutiini, fala tabghu alayhinna sabila, basi msitafute juu yao njia ya kuwaudhi. Inna Allaha kana aliyan, hakika amekuwa Allah ni wa juu, kabira, na ni mkubwa. Hatua ambazo zimetajwa katika aya ni hatua tatu. Hatua ya kwanza, mwanamke akifanya uovu, hatua ya kwanza ni kupewa mauidha, apewe mauidha. Akirudia tena ahamwe kwenye kitanda, akirudia tena apigwe, lakini kipigo ambacho si cha kumjeruhi na sio cha kumchana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, fadribuhunna darban ghaira mubarrihin, wal hadithu inda al-Imam Muslim, hadithu Jabir ibn Abdullah, anasema na waipigeni hao wanawake, lakini kipigo ambacho si cha kumjeruhi. Kwa hiyo mwanamke anaruhusiwa kupigwa, lakini katika hatua ambazo zimetajwa na aya. Kabla ya kumpiga, inatakiwa kwa mwanaume ampe mauidha mkewe. Akiendelea na uovu wake amuhame kwenye kitanda, akiendelea na uovu wake ndipo ampige, lakini kipigo ambacho si cha kumjeruhi, na wala asimpige usoni. Haifai kumpiga usoni, haifai kumpiga usoni, si mwanamke wala si mtoto wala si mnyama. Na swala la kuwapiga wanawake si jambo ambalo linahimidiwa kwa mwanaume. Katika tabia ambazo hazipendezi kwa mwanaume ni tabia za kumpiga piga mwanamke. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajawahi kumpiga mtumishi wake wala hajawahi kumpiga mwanamke. Kwa hiyo si tabia njema na sio tabia nzuri. Na kuna baadhi ya wanaume wana tabia hiyo, yeye kitu kidogo tukampiga mkewe, kitu kidogo tukampiga. Hii si tabia sawa, na wanaume hawa ni wanaume wabaya, wanaume ambao hawakuleleka katika tabia njema, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na inatakiwa wakome tabia yao hiyo ya kuwapiga piga wanawake ovyo, kwa sababu ni tabia ambayo ipo kinyume na sheria ya Uislamu. Lakini kuna baadhi ya wanawake wao wanajitia ukamanda. Yeye kitu kidogo tu kashamvaa mwanaume, kitu kidogo tu kashamvaa mwanamume, nitakupiga uwezi, kashafika usoni, kama unaweza nipige. Usiwe hivyo, usiwe hivyo. Mwanaume akikutishia kwa nitakupiga, kaa kimya, usijitie ukamanda. Mwanaume anagomba, anakutishia kwa atakupiga, alafu na wewe unakwenda mbele yake unamwambia nipige uone. Ukipigwa utafanyaje? Na kuna wanawake wao wana damu ya ugomvi. Ukigombana naye kidogo tukakushika, ukigombana naye kidogo tukakushika. Na wengine wanaanzisha ugomvi wa kupigana. Wanawake wapo aina hiyo.
Na sisi tumeshuhudia kwa macho yetu, kamkwida mwanaume shingoni, mwanaume hana la kufanya. Yaani mwanaume ndo anakuwa mpole nini? Ukitazama mwanamke ni mtu dhaifu sana, ni kiumbe dhaifu, anatakiwa kuwa nyuma nyuma, sio kuwa mbele mbele kiugomvi. Wewe ukishatishiwa tu na mmeo kwamba nitakupiga, kaa kimya, rudi nyuma, usitie maneno tena, huwezi. Hapo anampandisha hasira, na yeye ni mwanadamu, utampandisha hasira, atakuja kung'oa meno, hapo hasara itakuwa yako. Sasa hatutakiwi sisi wanaume kuwa na hasira ya kuwapiga wanawake, kadhalika hamtakiwi nyinyi wanawake kuwapandisha hasira wanaume. Na usiwe ni mwanzo wa ugomvi, usiwe ni mtu mwenye kuchochea chochea ugomvi. Ukikosolewa kubali kosa, kuwa mpole. Hapa nazungumza kwa ujumla kwa sababu watu wametofautiana katika tabia, watu wametofautiana katika malezi, na ndio maana nazungumza kwa ujumla. Kila mtu ana tabia yake na kila mtu wana malezi, na kila mtu ana malezi yake. Kuna makabila yanapenda ugomvi na kuna makabila mengine hayapendi ugomvi, lakini sisi tunazungumza Uislamu. Maana kuna makabila mengine kwa ada yao, kwa utaratibu wao, kama hujampiga mwanamke unahesabika kuwa humpendi mwanamke. Makabila hayo yapo, lakini Uislamu upo kinyume na hayo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuleleka kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.